Bonde kati ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na waziri wa viwanda Moses Kuria linapoendelea kuwa kuu, leo Waziri Kuria ametofautiana na usemi wa awali wa Gachagua kuhusu hisa. Kuria akisema kila Mkenya yuko na hisa na maendeleo yanapaswa kumfikia kila mmoja.
There is no one part of Kenya that is useless because we are contributing with your fish, with your cotton, with your sunflower, with your avocados. Are you not shareholders? By the mere products that you have that can contribute to our jobs, contribute to our foreign exchange, contribute to our national GDP. Everybody in this country is a shareholder, and as I complete this program, you'll be able to see that we can all move together.
Miezi iliyopita naibu wa rais alijipata pabaya aliposema watakaopata nafasi za kwanza za uteuzi katika nyadhifa za uongozi katika serikali ya William Ruto ni walio na hisa.
Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua.
Usemi wa Kuria umeungwa mkono na baadhi ya viongozi wa Nyanza akiwemo Gavana James Orengo aliposema kuwa kila eneo linapaswa kupata maendeleo. Baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakionekana na rais kwa madai kuwa wanatafuta maendeleo wakipokea kichapo kutoka kwa viongozi wa Nyanza.
So Moses Kuria, what you have done today is a great testimony that Kenya is one country, one nation, and people of Siaya deserve development because they are Kenyans. They are no Kenyans of shareholders, they are Kenyans of who are citizens of this country.
Kuria alikuwa anazindua ujenzi wa bustani ya biashara na viwanda katika kaunti ya Siaya.
And so our investors, those who have some money, please bring them home.